Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kuelekea joto la mchezo wa watani wa jadi Jumamosi ya tarehe 16, Simba dhidi ya Yanga Dar es Salaam Africans, Yanga wakiwa ndio wenyeji wa mchezo huo wakiwakaribisha Simba Sports Club kutokea mtaa Msimbazi. Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Young Dar es Salaam Africans, akutana na Simba Februari 16 uwanja wa Taifa, ikiwa ni mchezo wa marudiano mzunguko wa kwanza uliotoka suluhu bila kufungana. Wenyeji ilikuwa ni Simba Sports Club. Katika mechi za hivi karibuni za ligi kuu, Zahera aliamua kuanzisha benchi mastaa wake wengi kwa lengo la kuwapumzisha na kuwalinda kwa majeruhi, ikiwa ni maalum kwa ajili ya mchezo wa Simba. Mchezo wake dhidi ya Coastal Union aliweka benchi Papi Kabamba, Shishi Haruna Moshi, Boban Deus Kaseke, Haji Mwinyi, Klaus Kindoki na Juma Abdul. Pia mchezo wake dhidi ya Singida United aliweka benchi wachezaji wake kama Ibrahim Ajib, Pius Buswita, Saidi Juma na Andrew Vincent Agban, na katika mchezo huo alifanya mabadiliko na kuwapumzisha Kelvin Patrick Yondani na Ibrahim Ajib. Pia kwenye mchezo wake dhidi ya JKT Tanzania, Zahera alianzisha benchi wachezaji wake nyota kama Kelvin Patrick Yondani, Cotton, Matthew Anton, Deus Kaseke, Mohamed Isa Banka, Haruna Moshi, Boban Juma Abdul na Klaus Kindoki. Lakini Zahera amesema kuwa anaanzisha benchi wachezaji wake wengi muhimu ili aweke fiti kwa ajili ya michezo yao inayofuata, ambako ni pamoja na ule wa Simba watani wa jadi Kariakoo Derby kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Tunacheza michezo mingi mkoani na tuna mechi nyingi ngumu, hivyo nachofanya ni kuwapumzisha wachezaji wangu ili wapate kuwa fiti muda wote wa kutafuta pointi tatu, amesema Zahera. Lakini kuelekea mchezo huo pia Zahera amezungumza na kusema kwamba haihofi, lakini pia haichukulii kilele mama Simba, kwa maana kwamba anajipanga vyema katika kuhakikisha kwamba anapata pointi tatu ambazo atajihakikisha kuendelea kukaa kileleni vyema, ambako yeye ndo anaongoza. Young Dar es Salaam Africans ndo anaongoza akiwa na pointi 58 kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, lakini anayefuata ni Azam Football Club ambako chini yake yuko KMC, lakini namba 4 ni Simba Sports Club ambako wenyewe wana pointi 36 baada ya kucheza michezo 15. Kwa Jumamosi atakuwa anakamilisha mchezo wa 16 huku Yanga akiwa ameshacheza michezo 23. Mimi naitwa Kevin Novat, hii ni Dream Online TV. Kabisa na wakati mwingine tena kuweza kupokea taarifa zingine mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu ile andiko subscribe chini ya video hii, lakini kama tayari umefanya hivyo, hakikisha pia unabonyeza alama kengele ambayo hiyo itakwenda kuruhusu wewe kupata taarifa zote bila wasiwasi wa aina yoyote wala kukwamakwama kwa staili nyingine yoyote ile.